J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Tumerudi tena kwenye Sport Info, kile ambacho alikuwa amekiahidi MO DEWJI kwamba atateua wajumbe wa bodi kwa upande wa mwekezaji, ndicho kitu ambacho amefanya, na alituahidi usiku huu saa 2:30 atarudi kupitia ukurasa wake wa Instagram na atatuweka wazi. Sasa ametaja majina ya wajumbe wa bodi kwa upande wa mwekezaji, ni majina haya yafuatayo, yeye mwenyewe anayataja hapo. Lakini kabla ya kukuwekea kile ambacho nakiongea MO DEWJI, in case kama kimekupita, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon.
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mamlaka nilionayo ndani ya mkataba wa makubaliano na Simba Sports Club Limited, Memorandum of Association na Articles of Association ibara ya 40, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji: Salim Abdallah, Hussein Kita, Zulfikar Chandu, Mheshimiwa Rashid Shangazi, Mohamed Nasoro, Crescentius Magori. Baada ya mashauriano marefu na ndugu Johari aliyekuwa mjumbe wetu wa bodi, ameniomba apumzike kwenye bodi kwa sasa kwa ajili ya majukumu yake ya kikazi. Hata hivyo, nimemwomba aingie kwenye baraza la ushauri ili tuendelee kuchota busara zake na amekubali. Namshukuru sana. Vile vile mwana Simba kindakindaki Dr. Raphael Chegeni ameomba pia apumzike bodi ya Simba, maana ana bodi nyingi anazohudumu kwa sasa. Ndugu Chegeni ataendelea kuwa mshauri na mtu muhimu sana katika familia ya Simba. Namshukuru sana. Napenda pia nichukue nafasi hii kuipongeza timu yetu ya Simba Queens kwa kuchukua ubingwa wa Tanzania. Muda si mrefu nitapata nafasi ya kukutana nao kabla ya msimu kuanza, na nitawapa zawadi yangu binafsi kwa kazi kubwa waliofanya ya kupeperusha bendera ya Simba. Hongereni sana Simba Queens. Napenda pia kupongeza timu zetu za vijana za under 20 na under 17 kwa kufanya vizuri mpaka sasa. Under 20 kwa kufika nusu fainali na under 17 kwa kuongoza ligi mpaka sasa. Na wasihi under 17 wapambane wachukue ubingwa wa under 17 wa msimu huu. Pia nikipata wasaa nitafika kuwasalimia na kuwapa hongera zangu. Baada ya kusema hayo machache, ninaamini kuwa uteuzi huu bodi ya wakurugenzi ndio mwanzo wa kujipanga upya kwa pamoja kuanza kuijenga na kuimarisha Simba yetu kwa moyo mmoja na nguvu moja, ili tukidhi matamanio ya wanasimba ambayo wameyakosa kwa miaka hii ya karibuni. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Simba nguvu moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekizungumza tajiri MO DEWJI kupitia ukurasa wake wa Instagram na vyanzo vingine vya habari Simba Sports Club kwa hayo majina ambayo ameteuliwa kupitia mitandao ya kijamii? Nimeona comment ni nyingi sana, lakini nasubiri comment yako nione hapo chini ili niweze kupata taswira halisi ya hili jambo. Lakini endelea kuwa nasi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu Kesho nitaingia katika vijiwe vya soka kuweza kufahamu nini ambacho wanacho cha kuzungumza wadau wa soka kutokana na teuzi hizi ambazo zinaendelea kufanyika ndani ya Simba Sports Club. Leo MO DEWJI akichagua wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji. Sasa maoni yako ni ya msingi sana. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Hivi sasa bado huduma zetu ziko wazi na tulikuwa wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi tunaenda mpaka 4 kamili za usiku katika matawi yetu yote kuanzia Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe mali asili Kigamboni, Kibada shule pale Kigamboni na Big Shango ndani ya shule ya Camil Oil. Tunanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa, wala usiogope muonekano wa ofisi zetu au saluni zetu. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure na manicure. Lakini tunasuka mitindo ya nywele aina yote kwa dada katika saluni zetu za kike. Tuna blow dry kwa shilingi 3000, tunafanya simple makeup kwa shilingi 5000, lakini tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Kwenye Instagram @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.